Vipenzi vyangu mpo? Haya jamani, vipenzi vyangu mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, yani kudesign mishono ya aina mbalimbali. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Channel hii inahusu mishono na muonekano wote wa mavazi, yani namaanisha muonekano wote wa mavazi mazuri, nikianzia katika nywele, hair styling, makeup pamoja na jumla ya mavazi yote. Kwa hiyo karibuni sana vipenzi vyangu, tuweze kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili tu uwe mwanafamilia wa TZ Fashion. Kwa hiyo inamaanisha kwamba update yote itakayokuwa tuna upload hapa utakuwa unaipata. Taarifa zote za kuhusu TZ Fashion basi utakuwa unazipata, utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata. Hivyo napenda kuwakaribisha sana. Na jamani, siku ya leo kuna aina mbalimbali za mishono ambayo nimeweza kuiweka hapa, tukizungumzia mishono ya uzi. Jamani, uzi sasa hivi una trend vipenzi vyangu, asiwaambieni mtu. Hilo vazi hapo ni la uzi. Kwa hiyo uzi sasa hivi una trend, tuna design uzi mpaka mwenyewe anachanganyikiwa. Kwa hiyo mpendwa, usipokuwa unafuatilia TZ Fashion utakosa mambo mengi sana. Lakini pia asanteni sana, shukrani wote wale ambao wananisupport, wote ambao wana comment, wana like, wana share video zangu, asanteni sana. Mungu awabariki na endeleeni kufuatilia TZ Fashion, mambo mazuri yapo TZ Fashion. Maana kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa kabisa. Mishono hiyo mishono pendwa. Na unaona hiyo mishono hapo nimekuwekea rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo katika hizo rangi utaniambia rangi gani umeipenda, umeweza kuipenda zaidi, then tutaweza kuleta mishono hiyo kwa ukaribu. Kwa hiyo nimeweka rangi nyingi hapo ili wewe mwenyewe uchague. Lakini pia kuna mishono ya batiki. Batiki jamani bado inaendelea kutrend. Kwa hiyo nitakuwa naleta design nyingi sana za batiki. Tuendelee tu kufuatilia TZ Fashion, tusiache. Kama hauja subscribe, subscribe ili usipitwe na video zetu, update zote ambazo tunazipata TZ Fashion, basi mpendwa wangu utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata. Lakini pia vipenzi vyangu, usiache kucomment. Mshono umeupenda, mchezo ni ule ule. Una comment ikiwa na vikopakopa vingi, vimotomoto vingi, 100% kusema kwamba mishono yote niloiweka hapa iko bam bam, yani mishono yote iko classic. Kwa hiyo mpendwa wangu unaweza kuandika hivyo. Lakini pia unaweza ukatoa maoni na ushauri. Unataka TZ Fashion tufanye kitu gani? Tulete nini? Unaweza ukaandika hapo chini comment, na sisi moja kwa moja tutafanya vile ambavyo utakavyokuwa wewe unataka, kwa sababu mimi bila nyie hamna TZ Fashion. Kwa hiyo utakuwa unaandika comment yako hapa, unataka TZ Fashion tulete kitu gani? Maybe unataka tulete mishono ya watoto, basi na sisi moja kwa moja tutaleta mishono ya watoto like that. Jamani, huo mshono wa mtoto ni mzuri. Watoto wanapendeza sana. Tukiendea na mavazi mengine, kuna mavazi ya wedding, namaanisha mavazi ya usiku. Umepata mwaliko, mpendwa wangu, unatakiwa ukialikwa ualikike. Yaani ualikike tena ualikike. Unatakiwa kuvaa kupendeza, muonekano wako kuanzia hairstyle, muonekano wako wa makeup pamoja na vazi zima utakalo kuwa umevaa. Jamani, hapa tuko katika mambo ya fashion. Kwa hiyo mambo ya fashion lazima tuende kifashion. Kwa hiyo tunaenda na mambo ya kisasa kama tunavyojua kabisa mambo yanabadilika. Kwa hiyo kama mambo yanabadilika na sisi tunatakiwa tuende vile ambavyo mambo yatakavyokuwa yanabadilika. Hizo ni nguo za wedding kama kawaida yetu. TZ Fashion hatuboi wala hatupoi. Tunachokifanya kuweka mishono mizuri tu. Mishono mibaya tunaitupa kwenye dustbin. Mishono mizuri yote tunaileta hapa. Vitambaa classic tunaleta hapa. Venye material mazuri ambayo hayana joto. Jamani, hiyo nguo ni, msije mkafikiri ni kitambaa, hapana. Huo ni uzi mpendwa wangu. Yaani kama uko hujui mpendwa wangu, huo ni uzi, na uzi unafumwa mpaka unafumwa tena. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion mavazi hayo yote utakayokuwa unayataka yapo hapa. Kwa hiyo kama unataka kujifunza kufuma uzi, please comment hapo chini niambie unataka kujifunza kufuma uzi, nitakuelekeza jinsi ya kufuma nguo zako Mwenyewe. Kwa hiyo jamani, unaweza ukachukua ubunifu hapa na basi moja kwa moja ukafanya kuwa fursa. TZ Fashion tunachokifanya ni kuwaleteni mishono mizuri, lakini pia unapata na bahati ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion. Utaanza kujifunza kama unapenda kujifunza ku design, basi hapa ndio sehemu husika. Utajifunza kudesign mishono aina mbalimbali, kufunga vilemba, kupaka hina, kufanya makeup. Jamani, utapata wapi sehemu nyingine kama sio TZ Fashion? Kwa hiyo unatakiwa kuweka comment, unataka kujifunza kitu gani? Nimeandaa program kwa ajili yenu. Andika hapo chini unataka kujifunza kitu gani, basi na mimi nitakuletea, nitakufundisha jinsi ya kuweza kudesign hivyo vitu ambavyo unavitaka. Vyote nitakuelekeza. Kama unataka kupaka hina, comment. Mimi nataka kujifunza kupaka hina, nitakuelekeza jinsi ya kupaka hina ndani ya TZ Fashion, kwa sababu tupo hapa kwa ajili yenu na tupo hapa kwa ajili ya kuwaletea mishono mizuri. Achilia mbali na mishono mizuri, pia unapata bahati ya kupata fursa ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na nini? Kuhusiana na fashion. Kwa hiyo mishono ambayo nimeiweka hapa, mpendwa wangu, tunaiona muonekano wake. Hivyo ni vitambaa. Sio mkafikiri ni uzi, hapana. Mpendwa wangu, hivyo ni vitambaa hivyo tunavyoviona hapo. Muonekano wake kuanzia juu mpaka chini. Hiyo ni blue, dark blue. Tunaona. Hiyo ya chini ni satin. Hiyo ni satin moja nzuri sana. Satin jamani inanoga. Siwaambieni mtu, satin ni nguo moja nzuri sana. Eti nimesikia kwamba aina hii ya nguo watu wanavaa mabaibui. Vitambaa vyeusi watu wanavaa baibui. Jamani, vitambaa vyeusi watu hawavai baibui. Vitambaa vyeusi unaweza ukadesign nguo na ukapendeza kweli kweli. Ukatia tu na nakshi nakshi zako kwa mbali na ukawa na muonekano mzuri. Usije ukafikiri kama baibui linashona baibui. Jamani, hapana. Nguo nyeusi hazishoni mabaibui. Nguo nyeusi ni nguo moja very smart sana. Jamani, mimi nimependa sana makeup ya Lulu. Ndio maana nikaambia nimeiweka hapa. Kwa hiyo hii makeup iko simple sana. Makeup yake ni simple, hairstyle ambayo ameweka inaendana kabisa na muonekano wake. Hajakuwa kwamba hajapaka makeup mpaka ukamsahau, kwa sababu jamani ukipaka makeup mpaka unasahaulika, I say inakuwa so makeup, unakuwa umejaza foundation nyingi sana. Kwa hiyo unapaka makeup ambayo ni very simple na unaonekana tu vizuri kabisa. Kwa hiyo mpendwa wangu, ni washauri kitu kimoja kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu, wa subscribe channel yetu, wasipitwe na update zetu, wasipitwe na mishono yetu ambayo tunaiweka hapa, maana kila siku tuna upload video ya mishono ya kisasa kabisa, mishono ya magauni mafupi, vitenge, gubeli, magauni marefu, aina zote za mishono, jeje, suti, yani kila kitu ambacho kinamhusu mwanamke, mpendo wangu utakipata ndani ya TZ Fashion. Wewe unachotakiwa tu kukifanya ni kusubscribe na kucomment. Video zisikupite pale tunapokuwa tuna update. Tunaleta mishono hapa, haiwezi kukupita mishono yoyote ile. Tukiupload tu wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata. Haya jamani, batiki ndo kama hizo tunazoziona. Unataka nini tena mpendwa wangu? Yaani hapa ni bandika bandua. Mishono mizuri, mishono mizuri kwenda mbele. Mimi mpendwa wangu nawapenda sana, ndio maana nawaleteeni mishono mizuri, na hivi ninavyowaambieni kwamba sina la ziada zaidi ya kuambia nawapenda sana. Tuendelee kufuatilia TZ Fashion. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni wakati mwema.